Mungu wetu, tunasema asante kwa siku hii nzuri ambayo umetupa. Asante kwa kutupa uzima, asante kwa kutupa uhai, asante kwa kutupa maisha, asante kwa kutupa kibali. Tunaitanguliza damu ya Yesu Kristo itutangulie. Damu ya Yesu ilipo, nyayo zetu zikapate kukanyaga. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asubuhi hii ya leo tunaomba uwepo wako uwe pamoja na sisi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba, amen. Faida ya kumshukuru Mungu katika maombi yako. Faida ya kumshukuru Mungu katika maombi yako. Faida ya kumshukuru Mungu katika maombi yako. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, maandiko yanasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Maandiko yanazungumza mambo kadhaa hapa katika mstari huu wa Wakolosai. Maandiko yanazungumza habari ya kuomba na yanasema tudumu sana katika kuomba. Maana yake tuombe kila siku, tuombe bila kukata tamaa. Dumuni sana katika kuomba. Hilo ni jambo la kwanza maandiko yanazungumza. Lakini jambo la pili, maandiko yanazungumza habari ya kukesha. Habari ya kukesha. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Maana yake katika ulimwengu wa roho, kukesha katika maombi kunaachilia nguvu ambayo inaweza ikakusaidia wewe usiingie katika majaribu ambayo shetani alikuwa ameandaa kwa ajili ya kukuletea kwenye maisha yako. Halafu maandiko yanazungumza jambo la tatu, yanasema na shukrani. Sasa watu wengi wanaomba. Kama ni kuomba, watu wanaomba, sio mchezo. Watu wengi wanakesha, lakini kushukuru ni wachache sana wanaoshukuru. Lakini kumshukuru Mungu ni sehemu kabisa ya maombi. Kumshukuru Mungu ni sehemu kabisa ya maombi, na Mungu anatutegemea tunapoomba. Sehemu ya kushukuru tusiipe uzito mdogo na tukaona ni kitu kingine. Sehemu ya kushukuru ni sehemu kabisa ya maombi. Katika kumshukuru Mungu kuna nguvu ambayo inaachiliwa katika ulimwengu wa roho inayoenda kugusa maeneo yote ambayo unayombea. Katika kumshukuru Mungu kuna nguvu inayoachiliwa katika ulimwengu wa roho inayoenda kugusa maeneo yote unayoyaombea. Katika kumshukuru Mungu kuna nguvu inayoachiliwa katika ulimwengu wa roho inayoenda kugusa maeneo yote unayoyaombea. Sasa katika maisha tunayoishi sisi ni binadamu wa kawaida. Kati ya maeneo magumu sana ambayo yanawakuta wanadamu ni eneo la kumshukuru Mungu. Watu wako tayari kuomba, wako tayari kukesha, lakini hawako tayari kumshukuru Mungu. Na ndio maana ukiangalia hata idadi ya watu wanaomshukuru Mungu ni wachache sana. Ni wachache sana. Bwana asifiwe. Sasa tuzungumze. Kwa sababu maandiko ukisoma kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18, maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Sasa maandiko yanaposema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yake katika kila jambo, maana yake hakuna kubagua kwamba kwenye hili nitamshukuru Mungu, katika hili sitamshukuru Mungu. Maandiko yanasema tumshukuru Mungu katika kila jambo. Liwe ni jambo zuri tumshukuru Mungu, liwe ni jambo baya tumshukuru Mungu. Sasa unamshukuruje Mungu wakati kuna jambo baya limetokea katika maisha yako? Unaanzaje kumshukuru Mungu wakati mambo hayaendi katika maisha yako? Unamshukuruje Mungu wakati umemwomba kitu na Mungu hajakujibu? Unamshukuruje Mungu wakati umemwomba uponyaji lakini bado unaumwa? Unamshukuruje Mungu kwa ajili ya watoto wako lakini mpaka sasa bado wako nje ya njia? Unamshukuruje Mungu unapofukuzwa kazi? Unamshukuruje Mungu unapopoteza watu wa muhimu katika maisha yako? Unaanzaje kumshukuru Mungu katika mazingira namna hiyo? Na maandiko yanatuambia wazi kabisa kwamba tumshukuru Mungu katika kila jambo. Sasa Mungu anapotuambia tumshukuru, au maandiko yanaposema tumshukuru Mungu katika kila jambo, Mungu wetu tunayemwabudu kupitia Kristo Yesu ni Mungu ambaye anatupenda sana, Na ni Mungu ambaye anatujali sana. Kwa hiyo hawezi akatuambia tumshukuru kama hakuna faida inayotokana na kumshukuru Mungu. Kama Mungu anasema mnishukuru, kama Mungu anasema toa shukrani zako kwangu, maana yake anayo sababu yake. Maana yake lipo kusudi au ipo nguvu nyuma ya kushukuru ambayo Mungu anataka tuweze kuipata kwa kuachilia shukrani zetu mbele ya madhabahu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hem tuangalie nguvu iliyopo kwenye kushukuru. Nguvu ya kwanza. Nguvu ya kwanza. Nguvu ya kwanza inayopatikana katika kumshukuru Mungu ni nguvu ya ongezeko. Nguvu ya ongezeko. Nguvu ya kwanza inayopatikana katika kumshukuru Mungu ni nguvu ya ongezeko. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi: Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Nguvu ya kwanza inayopatikana katika kumshukuru Mungu ni nguvu ya ongezeko. Sasa Mungu alipomwambia mwanadamu zaeni mkaongezeke, maana yake alikuwa anampa mwanadamu nguvu ya kuongezeka. Lakini ili hiyo nguvu ya kuongezeka iweze kuleta matokeo, ili hiyo nguvu ya kuongezeka iweze kuzaa matunda katika maisha yako, ni lazima umshukuru Mungu. Kwa lugha nyingine, kumshukuru Mungu ndiko kunako activate, ndiko kunako fanya ile nguvu ya kuongezeka ambayo Mungu aliipanda ndani yako iweze kufanya kazi. Ngoja tuangalie mfano. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 6, Marko sura ya 6 mstari ni ule wa 34. Marko sura ya 6 mstari ni ule wa 34. Nitasoma mpaka mstari wa 42. Maandiko yanasema, naye yani Yesu aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Wage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni. Angalia, akatazama mbinguni, akashukuru. Akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote, wakala wote wakashiba. Bwana asifiwe. Nguvu ya kwanza ambayo inaachiliwa katika ulimwengu wa roho pale unapoenda kumshukuru Mungu ni nguvu ya ongezeko. Na hii nguvu ya ongezeko mwanadamu alishapewa alipoumbwa na Mungu. Ile nguvu ilipandwa huko ndani yake. Lakini ili hiyo nguvu iweze kuleta matokeo, ili hiyo nguvu iweze kuonekana katika maisha haya, inahitaji kuwa activated, inahitaji kutibuliwa ili iweze kufanya matokeo mazuri katika maisha yako. Na njia ya kwanza itakayokusaidia kuactivate nguvu ya kuongezeka au nguvu ya ongezeko ambayo Mungu aliipanda ndani yako ni kumshukuru Mungu. Sasa maandiko yanasema Yesu aliwaambia wapeni ninyi chakula. Na maandiko yanatuambia hapa kulikuwa kuna watu wengi, yalikuwa ni makutano ya watu wengi. Ukija ukisoma, ukiendelea kusoma katika hii habari, unaona kabisa walikuwepo wanaume 5,000. Sasa ukisoma katika tafiti, mahali popote kwenye kusanyiko wanawake wanakuwa ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo maandiko yanaposema wanaume 5,000, maana yake walikuwepo pia wanawake, lakini pia walikuwepo na watoto. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi au kwa hesabu nyepesi unaweza ukasema ya kwamba watu waliokuwepo katika lile kusanyiko walikuwa ni watu zaidi ya 5,000. Sasa maandiko yanasema chakula kilichokuwepo ilikuwa ni mikate mitano na samaki wawili.
ambao kwa jinsi ya kawaida wasingeweza kutosha kwenda kulisha watu wote wale. Na watu wanajua wanaume wanavyokula. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Maandiko yanatuambia hivi, mikate mitano na samaki wawili, Yesu alipoichukua alifanya kitu ambacho watu walishindwa kukitabiri. Yesu alifanya kitu ambacho watu hawakukitegemea. Nina uhakika kabisa watu walitegemea Yesu angeanza kuporomosha maombi, lakini maandiko yanasema hivi, Yesu akatazama mbinguni. Alipotazama mbinguni akashukuru. Aliposhukuru, ile mikate mitano na wale samaki wawili ikapokea ile nguvu ya kupata ongezeko. Maana yake katika ulimwengu wa roho aliweza kuactivate nguvu ya ongezeko iliyokuwepo ndani ya mwanadamu, ikapata kuleta matokeo yaliyofanya kile chakula kikatosha kuwalisha watu wengi. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Maana yake ni hii, wakati wowote unapomshukuru Mungu, usimshukuru Mungu kwa sababu Mungu katoa amri, kwa sababu Mungu alipomuumba mtu alimpa uhuru, alimjengea nafsi iliyo huru, maana yake nafsi yenye uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ninakushukuru, mshukuru Mungu kwa imani. Na maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unapoenda kumshukuru Mungu kwa imani, mshukuru Mungu ukiwa unatarajia kupata ongezeko katika maisha yako. Mshukuru Mungu ukiwa unatarajia kupata ongezeko katika hilo jambo ambalo unaenda kumshukuru Mungu kwalo. Labda niseme hivi, kinachoachilia nguvu katika ulimwengu wa roho sio kitu, lakini ni imani iliyo nyuma ya kitu. Na ndio maana kinachoachilia nguvu ya jina la Yesu pale unapolitaja sio jina kama jina, lakini ni imani ulio nayo juu ya jina la Yesu ndiyo inayoachilia nguvu ambayo hilo jina linaenda kuleta matokeo katika jambo unaloliomba. Unapoenda mbele za Mungu kumshukuru katika eneo lolote katika maisha yako, uwe na uhakika imani yako ulionayo katika ongezeko ambalo Mungu ameliachilia ndani yako, ile imani inaenda kuleta matokeo katika hilo jambo unalomshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Nguvu ya pili. Nguvu ya pili, afu tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Nguvu ya pili ni nguvu ya urejesho. Nguvu ya urejesho. Nguvu ya pili inayopatikana katika kumshukuru Mungu ni nguvu ya urejesho. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 17, Luka sura ya 17 mstari wa 11, nitasoma mpaka mstari wa 19. Nguvu ya urejesho. Luka 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Maandiko yanasema hivi: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Sasa huyo ni Yesu pamoja na wanafunzi wake. Maandiko yanasema, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 au wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Jambo la kwanza Yesu aliwaambia, nendeni mkajionyesha kwa makuhani. Walipokuwa wakitembea, maandiko yanasema walitakasika. Huyu aliyerudi kushukuru, maandiko yanasema Yesu akamwambia, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize. Nguvu ya pili inayoachiliwa katika ulimwengu wa roho wakati wowote unapomshukuru Mungu ni nguvu ya urejesho. Katika maisha tunayoishi tunakutana na mambo mengi. Katika maisha tunayoishi tunakutana na vitu vingi, tunasikia vitu vingi. Na katika maisha tunayoishi kuna vitu vingi ambavyo vinamegwa na kuondoka katika maisha yetu. Amani zinaondoka, furaha zinaondoka. Ni vitu vingi sana ambavyo vinapotea katika maisha yetu. Unapoenda kumshukuru Mungu, katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ya urejesho ambayo inaachiliwa na kuja katika hitaji ulilo nalo.
Sasa maandiko yanasema hawa watu walikuwa ni watu 10 na wote walikuwa wana shida inayofanana. Yesu alipowaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, maandiko yanasema walipokuwa wanaenda walitakasika. Maana yake ile tatizo la ukoma lilikuwa limefikia. Tunaenda pamoja. Lakini huyu aliyerudi kumshukuru Mungu, maandiko yanasema Yesu akamwambia imani yako imekuokoa. Nilienda kusoma tafsiri moja ya Kiingereza, inasema hili neno imani yako imekuokoa, ametumia neno your faith has made you whole. Maana yake imani yako sio tu kwamba imekuokoa kama kukuokoa, lakini imekukamilisha. Sasa unisikilize. Ukoma ni ugonjwa ambao una kawaida ya kutafuna vidole. Unatafuna vidole vya mikononi, unatafuna vidole vya miguuni, lakini pia wale bakteria wa ukoma huwa wanaenda kushambulia macho na kumfanya mtu anakuwa kipofu. Sasa unisikilize. Yesu alipowaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, walipokuwa wakienda walitakasika. Maana yake ile hali ya kukatika vidole iliisha. Tunaenda pamoja? Ile hali ya kukatika vidole iliisha. Maana yake wale bakteria waliokuwa wanaenda kushambulia viungo vyao walikufa, wakaacha kuvishambulia tena. Maana yake walitakasika. Sasa unaweza ukamgusa, ametakasika. Lakini kama alikuwa amebaki na vidole vitatu, bado alikuwa amebaki na vidole vitatu. Kama alikuwa amebaki na kidole kimoja, maana yake bado alikuwa amebaki na kidole kimoja. Kama macho yake yalikuwa ameshambuliwa akapata upofu, maana yake bado alikuwa anatembea na fimbo, lakini alikuwa ametakasika. Unaweza ukakaa naye, unaweza ukamgusa, unaweza ukala naye chakula bila yeye kukupa unajisi. Lakini huyu aliyerudi kumshukuru Mungu, Yesu akamwambia your faith has made you whole. Your faith has made you complete. Imani yako imekukamilisha. Maana yake maeneo yoyote ambayo vidole vilikuwa vimekatika, Yesu alimpa vidole vingine. Maeneo yoyote ambayo miguu ilikuwa imekatika, Yesu alimpa mguu mwingine mpya. Imani yako imekuokoa. Kwa nini? Kuna nguvu ya urejesho ambayo iliachiliwa kwa sababu mtu alirudi kwa Mungu kumshukuru. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, katika kanisa la Tanzania zipo ibada za kumshukuru Mungu maeneo yote. Usimshukuru Mungu bila kuwa na sababu. Nenda kumshukuru Mungu ukiwa na imani ya kwamba kuna ongezeko Mungu anaenda kuliachilia katika maisha yako, ya kwamba kama kuna vitu vilipukutishwa katika changamoto za maisha, basi nenda kumshukuru Mungu ukiwa na imani ya kwamba Mungu, ninatoa sadaka yangu hii ya shukrani. Ninajua kama vile ulivyomtendea yule aliyerudi kukushukuru ukampa vidole vipya, Mungu, kuna mambo yamepungua katika maisha yangu, nami ninahitaji urejesho unaotoka kwako, kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama ulimrudishia yule aliyekuwa amekatika vidole, unaweza na mimi ukanirudishia vitu vilivyopungua katika maisha yangu. Nenda kumshukuru Mungu ukiwa na imani hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Nenda mbele za Mungu sasa. Na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya mtandao mahali popote pale alipo, katika jambo lolote umekuwa ukimwomba Mungu, hebu shukuru leo katika jina la Yesu. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Nasi tunakuja katika madhabahu yako e Bwana tukiwa na moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasema asante kwa kutupa kibali na neema. Asante kwa kumponya huyu mama. Asante kwa kumponya huyu baba. Asante kwa kugusa hiyo familia. Asante kwa kujibu maombi ya huyu mama. Asante kwa kujibu maombi ya huyu baba. Asante kwa kusikia kilio chake. Asante kwa kuyaona machozi yake. Asante kwa kumshindia vita aliyo nayo. Asante kwa kuwapiga adui zake. Asante kwa kumuinua. Asante kwa kumtetea. Asante kwa kumshindia. Asante kwa kumuokoa. Oh, pokea sifa na heshima Mungu wetu, kwa sababu ni peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na maeneo yoyote e Bwana ambayo watoto wako wanapaza sauti zao kukushukuru, ninaomba upokee shukrani zao zikafanyike kama manukato katika madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tizama mioyo ya watoto wako e Bwana, tizama nafsi za watoto wako e Bwana, wanavyovunjika katika madhabahu yako, wanavyovunjika katika Uwepo wako, wakisema Mungu asante, maana hivi nilivyo ni kwa sababu ya upendo wako, hivi nilivyo ni kwa sababu ya uaminifu wako, hivi nilivyo ni kwa sababu ya ukuu wako. Mungu, tuseme nini mbele zako zaidi ya kukushukuru? Sina cha kukuambia kingine zaidi ya kusema asante, maana uzima nilio nao umenikirimia wewe, asante. Afya nilio nayo umenikirimia wewe, asante. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwako pale msalabani mimi nimepona. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwako pale msalabani huyu mama ni mzima. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwako pale msalabani huyu baba ni mzima, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejali familia yake. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejali maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, heshima na utukufu wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia ongezeko e Bwana katika nafsi za watoto wako, katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, pokea ongezeko katika ulimwengu wa roho. Pokea ongezeko katika maisha yako. Oh, mama mando rabako simama rabako. Mungu akupe urejesho katika maisha yako. Rimamamando romamosi mandarabako rimosa mamanda rabako rimashi mandarabako sira. Oh, rimasi mandarabako rimandarabakasira rimosa mamanda.